Maji ni uhai, maji ni maisha, si kwa binadamu tu, bali kwa kila kiumbe hai na chenye uhai. Na hapa najumuisha kuanzia wadudu mpaka mimea. Bila maji ulimwengu hauwezi kuwa na uhai. Kila kitu kinategemea maji. Shukrani ziende kwa mamlaka mbalimbali zinazotuletea maji mpaka majumbani mwetu, lakini maji haya hutolewa kwenye vyanzo vikubwa ikiwemo mito. Sasa leo nina furaha kubwa kukuletea video hii kuhusu mito, kwani si kitu kigeni, lakini pia kuna mambo mengi sana kuhusu mito ambayo yanaweza kuwa mageni kwenye masikio yako. Hivyo tafadhali tazama video hii mpaka mwisho ili upate kujua mambo mbalimbali kuhusu mito. Ni furaha yangu kujua kuwa umejiunga nasi kwa kusubscribe, lakini kama bado, wala usijali, ni rahisi na haraka. Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele pembeni yake ili uweze kupata video zetu kila mara tunapoziweka. Hivyo wacha tuingie darasani. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mto ni mtiririko mkubwa wa asili wa maji na mito inapatikana karibia kila bara duniani. Kama huishi maeneo ya jangwa, basi bila shaka unaweza kuwa unaishi karibu na mto fulani au upo umbali wa masaa machache kuufikia. Na wakati mwingine unaweza kuwa uliwahi pita sehemu ya mto na usiuone mto huo, kwani mito hii ipo ya aina nyingi. Kuna ile inayotiririka kwa mwaka mzima na mingine hukauka na kujaa katika msimu fulani. Mito hii inaweza kuwa na urefu wa kilomita kadhaa au inaweza kuwa mirefu kiasi cha kukatiza nchi mpaka nchi, na mfano mzuri ni mto mrefu zaidi duniani ambao Afrika tumebarikiwa. Mto huo unafahamika kwa jina la Mto Nile, ambao hujazwa na vyanzo mbalimbali vya maji ikiwemo Ziwa Victoria lililopo nchini Tanzania. Mto huu unashikilia nafasi ya kwanza kwa urefu kwani umekatisha katika nchi nyingi sana, na nafasi ya pili inashikiliwa na mto Amazon uliopo Marekani Kusini. Japokuwa kumekuwa na malumbano ya hoja kati ya watafiti na wataalamu wa masuala hayo duniani ya kwamba mto upi ni mrefu zaidi, na hii inachangiwa na kwamba ni ngumu kupima urefu kamili wa mto, kwani mito mingi imekata kona kona nyingi, lakini pia huweza kuongezeka au kupungua kutokana na sababu mbalimbali, lakini pia ni ngumu kujua mto unaanzia wapi na unaishia wapi. Mto Nile unakadiriwa kuwa na urefu wa kilomita kati ya 5499 hadi 6690, lakini upande wa pili mto Amazon unakadiriwa kuwa na urefu wa kilomita kuanzia 6259 hadi 6575, na urefu huu kama nilivyokuambia unaweza kubadilika kwa kuongezeka au kupungua kutokana na sababu mbalimbali. Hivyo mimi nadhani taji la mto mrefu zaidi duniani wache tubaki nalo Afrika, japokuwa mto Amazon ndio mto unaobeba maji mengi sana kuliko mto wowote duniani. Nimekueleza kuwa mto ni muhimu sana kwa ajili ya uhai, kwani mito hutoa maji ambayo wengi tunayatumia kwa matumizi yetu, maji yasiyo na chumvi kama yalivyo ya bahari. Na pia nimekueleza hapo mwanzo kuwa ni ngumu sana kunasa sehemu halisi ya kujua kuwa hapa ndipo mto unaanzia, japokuwa kuna baadhi ya maeneo yanafahamika kuwa ni chanzo cha maji ya mto, na chanzo cha mto kitaalam huitwa source au headwaters. Sehemu hizi inaweza kuwa ni theluji inayoyeyuka sehemu fulani, kama ilivyo kwa mto Amazon ambao unatoka kwenye theluji itokayo huko Andes. Vyanzo vingine vinaweza kuwa ziwa au hata chemchem kubwa. Licha ya kuwa mito ipo mingi duniani, lakini hakuna mito inayofanana kwa kila kitu. Inaweza kufanana kwa baadhi ya vitu, lakini hakuna inayofanana kwa 100%. Kujaa kwa mto na kuwa na maji mengi si mchakato unaofanywa na sababu moja tu kama vile ziwa au chemchem, bali kuna sababu nyingine zinazoweza ongeza maji katika mto kama vile mvua au umande unaoshuka juu ya uso wa dunia, lakini pia mikondo mingine kutoka kwenye vijito vidogo vidogo vinavyomwaga maji yake katika mto mkubwa. Kwa mfano, mto Amazon unapokea maji yake toka kwenye mikondo midogo midogo zaidi ya 1000 ambayo kwa Kiingereza inaitwa tributaries. Mfumo mzima wa mto ukihusianisha na vyanzo vyake pamoja na hivi vijito unafahamika kwa jina la drainage basin au watershed. Kwa Kiswahili tunaweza ita mfumo wa mto. Mto hata uwe mrefu vipi, lazima uwe unapeleka maji yake mahala fulani, kwa sababu sifa ya mto ni maji kutembea. Hivyo kwa sehemu ambayo mto unaishia huitwa mouth, na hapo mto humwaga maji yake katika chanzo kikubwa cha maji zaidi yake, na mara nyingi huwa ni bahari. Maji haya ya mto yanapotembea yanakuwa na nguvu sana, na ndiyo maana si ajabu kusikia katika taarifa ya habari Wa binadamu au mnyama amechukuliwa na maji ya mto. Maji haya yana nguvu kubwa sana kiasi kwamba yanaweza kutengeneza maumbile ya kijiografia kama vile kuchonga miamba au kutengeneza muonekano fulani wa ardhi, kwani maji haya humomonyoa taratibu maumbile ya dunia katika mchakato unaofahamika kama mmomonyoko au kwa Kiingereza unaweza kuitwa erosion. Nguvu na kasi ya mkondo wa maji katika mto husababishwa na nguvu ya mvuto au gravity inayoyavuta maji ya mto kwenda chini. Hivyo kama sakafu ya mto ina mteremko mkali, ndivyo maji yatakavyokuwa na nguvu na kasi zaidi. Kasi na nguvu ya maji huwa kubwa zaidi karibu na chanzo chake, na ndio maana katika maeneo mbalimbali maporomoko ya maji ya mto hupatikana karibu na vyanzo vya mito hiyo. Maji ya mto yanapoendelea mbele na kubomoa miamba na kubeba udongo kupitia mchakato wa kumomonyoka, huenda mbele na kuacha udongo huo katika maeneo ambayo mto hauna nguvu sana, na udongo huo huwa na rutuba sana. Ndiyo maana watu wengi hupendelea kulima pembezoni mwa mito, kwani udongo wake huwa na rutuba sana. Na kwa kadri mto unavyokaribia katika eneo la kumwaga maji, mkondo wake hupungua kasi kiasi kwamba miamba, mawe na udongo uliobebwa kutoka mbali huachiliwa kiasi cha kuweza kutengeneza uumbaji wa kitu cha kijiografia. Sehemu yenye kina kirefu zaidi ya mto huitwa channel, na mara nyingi huwa katikati ya mto, na hapa ndipo huwa na mkondo wa maji wenye kasi sana, na ndipo meli nyingi hupita. Na kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, wataalamu huweza kuongeza kina chake ili meli kubwa zaidi ziweze kupita. Mito imebeba historia, kwani jamii nyingi za zamani zilianza kukaa karibu na mito, kwani walikuwa wakipata urahisi wa kuvua samaki, maji ya kunywa, lakini pia kuoga. Baada ya miaka kwenda, wakagundua kuwa udongo uliopo pembezoni mwa mito una rutuba sana, hivyo unafaa kwa kilimo. Na hili linaweza onekana katika jamii za kwanza kabisa za kustaarabika za Misri pembezoni mwa mto Nile. Baadaye usafiri wa maji ukaja, hivyo mito hii ikaanza kutumika kutoa usafiri, lakini pia kutengeneza ruti za kibiashara zinazofanya vizuri mpaka hii leo. Kutokana na shughuli za kibinadamu karibu na mito, ilikuja kujulikana kuwa binadamu wamekuwa wakileta madhara kwenye mito hii, na hapo ndipo kulianza utaratibu wa kutungwa kwa sheria kudhibiti shughuli za kibinadamu karibu na mito. Asante kwa kutazama video hii, na imani kuna jambo limeongezeka kwenye ufahamu wako. Hivyo niandikie kwenye sehemu ya comment. Je, nikuletee jambo gani lingine la kijiografia? Usisahau kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Lakini pia unaweza kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram na utumie jina la Justin Shedi. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.